Wapendwa, vita ni ya Bwana, wewe ukiwa wa Bwana. Usipokuwa wa Bwana, vita si ya Bwana. Walipewa maelekezo kwamba wasiibi vitu vilivyowekwa wakfu, lakini kumbe kuna mtu mmoja ambaye ni miongoni mwa wana wa mtu mmoja anaitwa Akani. Mama yule alichukua vyombo vile vilivyowekwa wakfu akavificha. Lakini walipokuwa wanajiandaa kukabili mji mdogo unaitwa Ai, walitakiwa kuukabili ule. Sasa Mungu aliwapa tahadhari kupitia manabii. Jamani, hivi ni kweli kwamba hakuna kitu kilichoibiwa kilichowekwa wakfu? Mwangalie msije mkatiwa aibu. Joshua akapita kambini, akapita, akapita, akapita. Ilifanyika hila moja. Kumbe yule mama alikuwa ameiba kile kitu, aliamua kukikalia. Akashusha nguo zake. Wanamwambia simama tuangalie kuna nini. Ukasema hapana jamani, mimi niko katika siku zangu. Na waliwaheshimu watu waliokuwa katika siku zao. Kwanza hata hivyo ni najisi, wasingemgusa. Akasema niko katika siku zangu. Wakamwacha. Kumbe kile kitu amekificha pale. Wapendwa, alikuwa binti wa mtu mmoja anaitwa Akani. Ndugu zangu, Joshua akatuma watu wende wakaupeleleze mji. Wakaupeleleza ule mji, wakaleta taarifa kwamba ule mji ni mdogo kwa kazi tuliyoifanya Yeriko. Pale wale tunapiga tu. Usichukue watu wengi, chukua watu kama 2000 au 3000 tu. Wasiendi watu wengi, tutapiga tu. Hebu tusome kidogo hapa sura ya 7. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Angalia, mtu mmoja ameharibu, mtu mmoja ameiba hivyo vitu, lakini athari ikaja kwa taifa zima la Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunatakiwa kuangalia kama yumo katikati yetu mtu ambaye tunamuona ni mnafiki, mtu ambaye tunamuona haendi sasa na mpango wa Mungu. Hebu tumfichue, tumweke wazi, asije akatuharibia mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu mmoja anaweza akavuruga. Biblia inaendelea kusema, kisha Yoshua akatuma watu kupeleleza mji wa Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia habari hii, wasiende watu wote, ila waende kama watu 2000 au 3 tu. Walipoenda kuupiga Ai, hao watu 3000, ikawa aibu wapendwa. Walipigwa Israeli, ikawa aibu kubwa wapendwa. Ndivyo inavyokuwa kwa Wakristo au kwa Mkristo yeyote asiyemshirikisha Bwana wa vita katika vita yake. Wapendwa, unapomshirikisha Bwana wa vita lazima ufuate masharti. Vita ni ya Bwana kama umefuata masharti. Sio una madhambi wewe unasema vita ni ya Bwana. Lakini jambo liko wazi. Mtumishi wa Mungu Yakobo anasema ongozaneni kwa sala za toba ninyi kwa ninyi, kwa sababu kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Mbona hutaki kutubu? Mbona hutaki kutubu na kuahidi kuacha uovu? Ndugu zangu, Mkristo asiyemshirikisha Bwana hawezi kufanikiwa. Ndugu yangu, hebu usifanye kosa kama hilo walilofanya wana wa Israeli kupitia huyu mtu anaitwa Akani. Lakini kuna masharti, uende katika njia zake. Usipofanya hivyo, vita ni yako mwenyewe na lazima utashindwa. Wapendwa ndugu zangu, kuna mtu mmoja ambaye alinifurahisha sana. Tukiangalia habari za mtu mmoja, mfalme akiitwa Yehoshafati. Ukiangalia katika Biblia yako Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 utapata hizi habari. Huyu mfalme Yehoshafati alipokuwa anakaribiwa kuvamiwa na taifa kubwa lenye nguvu, alifanya kitu kizuri sana. Aliwakusanya watu wote, akasimama katikati ya uwanja, katikati ya Israeli wote, huku akisikia, akasema maneno haya yafuatayo ambayo utakuta katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 tena mstari wa 6. Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu, jamani sikilizeni, si wewe e Mungu, Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii na kulilia katika shida yetu. Mfalme alipoona majeshi hayo ni yenye nguvu na kwa uwezo hata wa kawaida hawezi, lakini kwa kuwa anajua vita ni ya Bwana, aliwakusanya taifa lote kwenye uwanja mkubwa, akamwambia Mungu maneno haya. Wapendwa, na kwa kuwa ni wakati wa Agano la Kale, aliyatamka maneno haya akiwa anaangalia juu. Siku zote ninasema wakati wa Agano la Kale Roho Mtakatifu hajashuka, watu hawajapata msaada wa kuomba kupitia Roho Mtakatifu, hawakuwa wanasumbuliwa na maneno mengi ya kusema, lakini ilikuwa mtu akiangalia juu, kumwangalia Mungu aketie juu ya makerubi, tayari Mungu alikuwa anakubali. Kwa hiyo aliangalia juu na kusema maneno haya. Wapendwa, akasema maneno haya, nirudie kidogo hapa. Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, wewe uliye mbinguni, Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako kuna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama. Wapendwa, ni maombi makubwa sana. Asiweze mtu yeyote kwenda kinyume chako. Si wewe e Mungu wetu uliwafukuza, yani uliwasababisha tukashinda vita zote za wenyeji wa nchi hii, na kulilia katika shida yangu. Aliwalilia katika shida yetu, alisema na kulilia katika shida yetu. Wapendwa, kilichofanyika asubuhi ile ilipofika, kwa maelekezo ya nabii aliyetoa taarifa, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda na Yerusalemu. Akasema maneno haya ambayo ni ya muhimu sana, nisikilize kabla sijamaliza. Akasema, mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, lakini waaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Kuna maneno haya mawili, wakimwamini Mungu watathibitika, wakiwaamini manabii watafanikiwa. Kwa hiyo ili wafanikiwe wanatakiwa wamwamini Mungu kwanza ili wathibitike. Kuthibitika ni kuwa imara katika imani, huko ndiko kuthibitika. Halafu wakishakuwa imara katika imani, waamini manabii wanasema nini, hapo ndipo mtakapofanikiwa. Kuthibitika, wapendwa, na kufanikiwa ni mambo ambayo ni ya muhimu sana, lakini nikukumbushe kidogo. Unaposikia manabii, unaweza kusikia watu siku hizi, mtu anainuka anasema mimi ni nabii na mtume, mimi ni nabii na mtume. Na hawa manabii wa siku hizi wamekuwa wengine wakisema kwamba wakati huu sasa sio wakati wa kuongozwa na makanisa yenye wachungaji. Wachungaji wamepitwa na wakati, lakini huu ni wakati wa mitume na manabii kulingana na Biblia, kwamba manabii ndio wakati wao sasa na mitume ndio wakati wao. Wapendwa, ndio maana watu wengi sasa hivi anaweza akawa wiki hii anaitwa mchungaji fulani, lakini baada ya wiki chache au miaka michache baadaye unakutana naye anakuambia mimi ni mtume na nabii. Huna haja ya kumpeleka polisi wala kusumbuka. Mwache, Mungu anamjua. Kama sio nabii au sio mtume, basi Mungu anamjua. Lakini unachotakiwa kuangalia na kujua kwamba kumbe, wapendwa, neno la Mungu ni neno la unabii. Wakati wote mimi ninaposimama na kuanza kuyasema maneno kama haya, hapa ninatoa unabii. Wapendwa, natoa unabii lakini sifanyi kazi. Hapa nafanya kazi ya nabii lakini mimi sio nabii. Wako watu wanafanya kazi ya unabii lakini wanajiita manabii. Wapendwa, iko siku nitafundisha jambo hili. Watu wanafanya kazi ya unabii lakini wanajiita ni manabii. Watu wanafanya kazi ya kitume wanajiita ni mitume, kwa sababu wamesikia siku hizi za mwisho kanisa limewekwa chini ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo kila mtu anaamua kujipa jina hilo. Wapendwa, wewe unatakiwa kumsikia mtumishi wa Mungu, lakini Roho Mtakatifu aamue mioyoni mwenu. Yaani Roho Mtakatifu aamue kuthibitisha kwamba je, huyu ni mtume wa kweli au huyu ni nabii wa kweli. Lakini Biblia inasema kwamba mtawajua kwa matunda yao. Ndugu zangu, ninapokwenda kumaliza, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu. Umesikia? Vita ile ya Yehoshafati haikuwa ya kushika mabomu, lakini aliwapanga waimbaji. Haleluya! Aliwapanga waimbaji. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu, lakini katika uzuri na utakatifu. Kuna somo nimefundisha habari ya kusifu na kuabudu, wapendwa. Kuna kumsifu Mungu kwa uzuri na kwa utakatifu. Kama wana wa Asafu walipoimba wakazisikizisha sauti zao kama mtu mmoja. Walipoimba wakaimba, utukufu wa Mungu ukashuka madhabahuni. Unaitwa Shekaina. Shekaina ni Kiebrania. Utukufu wa Mungu zamani ulishuka kama moshi, ulishuka pale madhabahuni, halafu ukatembea kuzunguka pembeni pembeni huku, ukazunguka ndani ya kanisa. Biblia inasema kwamba hata makuhani walishindwa kutoa huduma, walishindwa kusimama na kutoa huduma, wote walibubujika tu, kwa sababu Shekaina imeshuka. Wapendwa, Shekaina ni utukufu wa Mungu unaposhuka, lakini utukufu wa Mungu ukiondoka inaitwa Ikabodi. Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu haupo. Wapendwa, walitoka watu kuimba kwa uzuri na utakatifu. Tuendelee hapa mbele ya jeshi, na walisema hivi: mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba, Bwana akainua waviziao. Haleluya! Walipoanza kuimba, kwa kuwa vita ni ya Bwana, Bwana akainua waviziao. Wapendwa, sina haja ya kuchelewesha, nataka nimalize kwa kusema hivi. Wapendwa, kwa kuwa vita ilikuwa ni ya Bwana, vita ya Yehoshafati, mataifa waliokuja kutaka kupigana halikuwa taifa moja, ilikuwa zaidi ya mataifa mawili kama matatu hivi, wanakuja kuwashambulia Israeli. Lakini Yehoshafati, kwa kuwa vita amemkabidhi Bwana, alipoleta waviziao, wapendwa, wakati wanaendelea kuimba, mambo yalifanyika ya ajabu. Watu walikufa maadui, walikufa maadui. Wapendwa, ikafika mahali Mpaka watu wanauana wao kwa wao. Mambo ya ajabu wapendwa, ni ajabu. Mungu wetu wakati wote vita inapokuwa ya Bwana, sehemu zingine tunaona alikuwa anaweza akashusha hata mawe. Shusha mawe, majeshi ya maadui yanapigwa mawe kutoka mbinguni. Oh, haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Tunaposimama kwa miguu miwili ya imani, kwa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, tukimuomba kumkabidhi vita yetu, wewe hiyo vita ulionayo mkabidhi Bwana, anaimaliza. Ziko vita nyingi, ziko vita za magonjwa, ziko vita za kudhulumiwa haki yako, ziko vita za kufukuzwa kazi, ziko vita za kulaumiwa bila sababu, ziko vita za uonevu. Lakini vita hiyo mkabidhi Bwana. Ufanye kama Yehoshafati alivyosema. Lazima wewe Bwana ni wewe unayemiliki, na hata sasa unasikia. Wapendwa, Mungu akubariki. Tutaendelea kujifunza mambo mengi ambayo yanafanana na somo hili ambalo somo linalosema vita ni ya Bwana. Tunayo mengi ya kueleza, lakini hiyo inatosha kwa leo. Mungu akubariki sana.